Irene Paul tutakwenda kuzungumza naye, ni mwigizaji wa Bongo Movie, amefika kumpumzisha ndugu yetu Maunda Zorro, msanii wa Bongo Flava kwa kipindi kirefu kabisa. Irene Paul, ulimfahamu vipi Maunda Zorro?
Kama ambavyo watu wengine wamemfahamu, hatuwezi kusema ni mtu mpya katika tasnia. Nafikiri kila mtu anamjua Maunda Zorro ni nani, kazi zake zinajulikana, mchango wake katika sanaa ama tasnia kwa ujumla unajulikana. Kwa hivyo mimi ni kati ya watu ambao walikuwa mashabiki wake wakubwa sana na mpaka sasa hivi.
Alikuwa akitoa kazi zinaishi muda mrefu, yani kazi zake zilikuwa ni kubwa, na ametoa kazi chache lakini zilikuwa ni hit song, na hata akiwashirikisha watu alikuwa zikifanya vizuri zile kazi. Unadhani Maunda Zorro alijaliwa kipaji cha aina gani ambacho kilikuwa kinawashawishi watu kuzikubali nyimbo zake kiasi kile? Na wewe umesema pia alikuwa ni miongoni mwa mashabiki zake.
Nafikiri alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na kipaji naturally. Unajua kuna vitu ambavyo ni talanta, sio za kulazimisha, sio za kutengenezwa, ni inborn, yani kitu ambacho amezaliwa nacho. Ukiangalia vingine ni vya kurithi kizazi hata kizazi. Ukiangalia historia ya familia yake kuanzia baba yake labda na huko nyuma. So hicho ndio kilichokuwa kinamfanya awe tofauti na wengine. Na ndio maana ukiangalia mpaka leo hii kuna baadhi ya nyimbo zake ukizipiga kama ile nafurahi kuwa nawe ya bado inaishi, ingawa imeshapita miaka mingi kuanzia ameitoa, ila mpaka leo bado inaishi. Ndio.
Ulikuwa una ukaribu wowote na Maunda Zorro mkiwasiliana na hivyo?
To be very honest, hapana. Mimi mshikaji wangu zaidi ni Banana kuliko Maunda, ndio.
Sasa baada ya kufariki Maunda Zorro, mastaa mbalimbali ambao alikuwa karibu nao wameshare chats kwenye Instagram yake kwamba linaonekana alikuwa ni mtu wa kutafuta sana watu, yani anakumbusha bwana habari, anawasalimia na nini na nini. Inatukumbusha nini hii kama wasanii, lakini pia hata jamii nzima kwa ujumla?
Upendo, umoja, tukumbuke kuna kesho na kesho yetu hakuna anayejua. Kwa sababu ukimwangalia ni binti mdogo sana, ameondoka katika umri mdogo na baba mtu mzima kabisa, ambao wengi wangetarajia kwamba watu wenye umri mkubwa ndo wanatangulia, ila baba ndo amemzika mtoto, right? So tujikumbushe kwamba sisi kama binadamu maisha yapo, lakini kuna kesho, tuna mwisho, na tuishi na watu vizuri, kwa sababu unaweza ukatangulia alafu hujui huku nyuma unamwachia watoto wako mtu gani, umenielewa eh? Wale watu ambao wamekuzunguka, jinsi utakavyokuwa umeishi nao vizuri ndivyo ambavyo wataishi na familia yako vizuri.
Ulikuwa karibu na Banana Zorro, lakini pia maanake tunaunganisha na familia kwa ujumla. Neno lako kwa familia katika kipindi hichi ambacho nakipitia kigumu cha kumpoteza mpendwa, lakini pia na maacha watoto wadogo, una nini cha kuiambia familia pia?
Kiukweli katika swala la kifo hamna neno ambalo unaweza ukamwambia mtu likamfariji ama likawa aueni zaidi ya kusema tu tunawaombea Mungu awape nguvu, kwa sababu amepoteza kitu kikubwa sana. Ukimwangalia Maunda alikuwa na watoto watatu, na wale watoto ni mwanamke mmoja ambaye hawezi kupatikana ndani ya wanawake bilioni. Umenielewa eh? Kwa hiyo hata wakija wanawake milioni 1 au bilioni 1 kwa wale katika maisha ya wale watoto hawawezi kuchukua jukumu au nafasi ya mama yao. Umenielewa? Kwa hivyo katika familia ni wakati mgumu sana, kwa watoto pia ni wakati mgumu zaidi. Umenielewa? So nachoweza kusema tu Mungu aweze akakupa kilema akakukosesha mwendo. Tunaamini kwamba Mungu aliyetoa ndiye Mungu aliyetoa na anajua future ya kila mtu. So tuwaombee tu. Ningependa kuambia watu wengine kwamba tuwaombee, Mungu awape nguvu katika kipindi hichi kigumu. Asante.